Inaaminika mahakamani kila mtu hana kosa na kila mtu anakosa mpaka pale utapoweza kuthibitisha kinyume chake. Ndiyo maana mara nyingi watu hulalamika pale wanapoona mtuhumiwa ambaye kila mtu alidhani ataenda jela, badala yake akatoka kwa uhuru mkubwa akiwa ameshinda kesi. Yote hii ni kutokana na uwezo wa wanasheria au mtuhumiwa huyo kuithibitishia mahakama kuwa hahusiki au hajatenda jambo hilo. Mnamo tarehe 17 Juni mwaka 1871, mtu mmoja mashuhuri katika uwanja wa sheria na siasa aliyeitwa Clement Vallandigham alipoteza uhai wake akijaribu kumtetea mtuhumiwa wa kosa la mauaji. Katika kesi hiyo, Bwana Clement alikuwa wakili wa upande wa utetezi wa Bwana Thomas McGahan aliyekuwa akituhumiwa kumuua Bwana Tom Myers kwa kumpiga risasi tumboni. Katika kesi hiyo, Bwana Clement ambaye ni wakili alikuwa akitaka kuithibitishia mahakama kwamba mteja wake Bwana Thomas McGahan hakumuua Tom Myers, bali marehemu huyo alijiua mwenyewe wakati akitoa bastola yake mfukoni akiwa amepiga magoti. Na usiku mmoja kabla ya kwenda mahakamani, Clement alikutana na rafiki zake upande wa utetezi na kuwaonyesha jinsi atakavyoithibitishia mahakama. Hivyo akabeba bastola ambayo aliamini haina risasi na kuingia nayo mahakamani kwa ajili ya kuonyesha mfano huo. Katika kuonyesha hatua kwa hatua, Bwana Clement bila kutarajia akafyatua risasi tumboni vile vile kama marehemu Tom Myers. Akakimbizwa hospitali ambako alishindwa kuipata risasi tumboni mwake, na siku ya pili Bwana Clement akaaga dunia. Najua utakuwa unajiuliza kuhusu kesi. Jambo la kushangaza ni kwamba Clement alifanikiwa kuishawishi mahakama na akashinda kesi hiyo, japokuwa yeye mwenyewe amekwisha fariki, na mtuhumiwa wa mauaji akaachiwa huru, japokuwa alikuja kuuawa kwa kupigwa risasi miaka 4 baadaye. Kisa cha Clement kinawakilisha visa vingi sana vya wanasheria ambao wamekuwa wakitumia kila linalowezekana ili kushinda kesi zao. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na usisahau kusubscribe na kujiunga nasi kwa ajili ya video nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.